Mwambie mwenzio, I am a conqueror. Hebu sema, I am a conqueror. I'm chasing away. Today tumekuja hapa kumfukuza shetani kwenye maisha yetu. Hallelujah. Mwambie shetani, I'm chasing away. Jesus, I'm chasing away. Are you ready? Namna hii. Fukuza shetani kwenye maisha yako, fukuza magonjwa, shida, tabu. Hey.
To save, mighty to create, mighty to heal, mighty to build. Jehovah, what is mighty to deliver? He's delivering you today. Hallelujah. Ukijiangalia ulivyokuwa huko nyuma na ulivyo sasa, Jehovah, what is mighty to save. Pigie Yesu kelele za shangwe. Twende. Hey. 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 He's mighty to save. Jehovah, what is mighty to save. When we look where we are coming from, when we look where we are now, Jehovah, what is mighty to save. Jehovah, what is mighty to save. When I look where I'm coming from, when I look where I am now, Jehovah, what is mighty to save. Jehovah, what, hey, sing with me. When we look, when we look, Jehovah, what is mighty to save. Hey, say, when we look, when we look, Jehovah, is mighty to save. Hey, when we look, when we look, Jehovah, what is mighty to save. Say, when we look, when we look, Jehovah is mighty to save. When we look, when we look, Jehovah is mighty to save. Twende namna hii. Hey! Aibo! What? Hey! Twende! Twende, twende! Hey! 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 When we look, when we look, Jehovah is mighty to save. When we look, when we look, Jehovah is mighty to save. Are you ready?
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom, shalom Maranatha.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Penina, natoka Mwananyamala.
Ni kitu gani ambacho umeweza kupokea siku ya leo?
Namshukuru Mungu kwamba nimepokea uponyaji nilivyoombewa na mtumishi. Kuna kitu kilikuwa kama kinatoka mgongoni huku, maumivu makali sana. Nilipoinuka nikawa nasikia kizunguzungu kikali, nikaanguka tena. Lakini baada ya hapo nilipoamka nikajisikia niko vizuri.
Amen. Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Yaani moyo tu ulikuwa unauma, yaani moyo unauma. Tangia tarehe 25 mwezi wa 4 ukawa unanisumbua tu moyo. Nimeenda hospitali lakini bado, nikaenda tena hospitali akaniambia bado, nikaenda ikazuka tu homa ya ajabu mpaka nikawekewa oksijeni, lakini ikawa ni bado. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa leo naona niko vizuri.
Amen. Hongera sana na endelea kumwadhimisha Jehova wetu kwenye maisha yako.
Amina.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu Lilian Addison, nimetokea Morogoro.
Hongera sana kwa kuweza kupata mguso wa kimungu jioni ya leo.
Asante.
Na mara baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea hivi sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri na nipo huru kabisa.
Amen.
Amina.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nikifika tu shule nadondoka. Baada ya hapo ikafikia hatua mpaka nilisimamishwa shule.
Na sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Amen. Hongera sana na endelea kutunza deliverance yako kwa kumtumainia Jehova wetu.
Amina, nashukuru.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Jina langu naitwa Teddy Shija, nimetokea Shinyanga.
Karibu sana na hongera sana kwa kuweza kupokea deliverance hapa Kibaha.
Asante.
Na ni kitu gani ambacho umeweza kupokea siku ya leo mara baada ya kupata mguso wa kimungu kupitia mtumishi wake Nabii Sanga?
Yaani mguso nilioupata leo, upokeo nilioupokea kwa mimi, kwanza cha kwanza maombi tu yale ya asubuhi, nilijisikia kuwa mwepesi, nikaamini kwamba naenda kupokea uponyaji. Na sasa hivi naamini nimepokea uponyaji wa mkono, maana nilikuwa naumwa mkono. Nimekaribia kumpata mtumishi, nikawa nimerudi nyuma, nimerushwa huko. Hapo nilipokuja kushtuka, nikajua hapo tayari nimeshapokea nini? Uponyaji. Ninamshukuru Mungu sana. Safari yangu sio safari ya lele mama. Mungu aliniita kutoka Shinyanga mpaka nikafika hapa. Hapa nilikuwa sipajui, ila kilichonileta ni maombi, na ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimepokea uponyaji. Na hata watu ambao wanaosikia maombi ya huyu baba, naomba wasogee, wakisikia kama kuna maombi kama haya wafike, waone miujiza ya Mungu inavyotendeka. Mimi nimetoka Shinyanga na wana Shinyanga na waasa watafute kama njia kama hizi za uponyaji. Tusisikie neno linasema kwamba hivi fulani sehemu fulani kuna uponyaji tukadharau. Unaposikia uponyaji, nyosha moja kwa moja uende ukaone Mungu anapokutendea miujiza.
Amen.
Asante sana, nashukuru.
Amina.
Amina.
Na sasa hivi unajisikiaje mkono wako?
Yaani sasa hivi najisikia vizuri. Mkono wangu yani nilikuwa nanili hivi haukunjiki hivi, ulikuwa ni ya hivi tu. Lakini sasa hivi hata kama nikifanya hivi nasikia amani, hata kama nikifanya hivi nasikia hauumi kama jinsi ulivyokuwa unaniuma.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen. Amen. Tunarudisha sifa na utukufu kwa Jehova wetu.
Amina, amina.
Endelea kumwamini Mungu neno na ukafanyike kuwa baraka kule Shinyanga kupitia hiki ambacho umepokea siku ya leo.
Amina. Amina.
Amina. Asante sana.
Asante.
Deliverance continues.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.